Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Jakaya Kazungu Bakari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ndugu zangu wa Tanzania, chama chetu Chama cha Mapinduzi kimefanya maamuzi mazuri, kimefanya maamuzi ya kuchambua na kufikiria kwa kina. Watu hawa waliotumwa na Mungu wamefanya kazi nzuri ya kuacha hata usingizi wao, kuchagua na kupendekeza yupi angalau kwa sasa hivi atangulie kwa maslahi ya chama. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, nashuhudia maneno mabaya dhidi ya Watanzania wenzetu. Kwanza nitaanza na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, rais mstaafu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alifanya kazi nzuri kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Hakuna Mtanzania ambaye atasahau kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Jakaya. Lakini leo imekuwa ni nongwa watoto wake wasiguse uongozi. Hivi inawezekana vipi mtu ambaye alikuwa kiongozi na mtu ambaye ana familia na watoto wamefuata nyayo zake, leo watoto wale wasio na sababu yoyote ya kugombea? Watu wanamzogoma Ridhiwani, oh, alikuwa yuko peke yake na nini. Mbona hamuoni kule Mheshimiwa Biteko naye pia peke yake? Hayo ni maamuzi ya wanachama wenyewe bwana. Kutokana na huyu mwenzetu tunamuona ana nia nzuri, amefanya kazi nzuri, tunamwachia aendelee. Kuna ubaya gani? Haya, mfano wewe ingekuwa Ridhiwani ndio mwanao, kwa vile alivyopendekezwa kwa mgombea, wewe ungejisikia vibaya, ungemwambia hapana? Tuseme wewe ndio ungekuwa rais, mfano wewe bwana mkubwa ndio ungekuwa wewe rais, mwanao kapambana pale hivi. Kwa mfano, kwani rais mstaafu Kikwete ana watoto wangapi? Je, watoto wote hao ni viongozi? Aliyependa uongozi wananchi wamemwamini bila kujali kwamba baba yake alikuwa rais, lakini imekuwa ni mzogomo tu. Watanzania tuache roho mbaya. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili kwa Mheshimiwa January Makamba, kwanza nikupe kongole kakaangu Mheshimiwa January, wewe ni kiongozi madhubuti, umepita kwenye nyao za Mheshimiwa Kikwete zile zile mwaka 95 alipokatwa, yani kwa maana jina lake lilipo, yani kura zilipokuwa ni chache, hakulalama. Aliwaambia mashabiki wake, jamani, msije mkadhani kwamba uchaguzi unaendelea. Sasa hivi kura zote tumpelekee Benjamin William Mkapa. Ndivyo ulivyofanya wewe ndugu yangu January, umeonyesha ukomavu wa kisiasa. Lakini eti kuna watu leo wanashangilia hivi, January amewafanya nini? Ndugu zangu, tukitaka twende kile ile kihaki kabisa, January amefanya kosa gani? Yeye alikuwa ni mbunge mwakilishi wa wananchi, na suala la bajeti, ukiona wewe umenyimwa barabara ujue kuna kitu umepewa. Ukimwona mwenzako kapewa barabara ujue kuna kitu kanyimwa. Ndio maana ya bajeti. Unataka kuniambia kwamba serikali ilifanya kusudi kule barabara isipite Bumbuli ili aondoke January? Hebu ndugu zangu, kina mama, kina baba, sote sisi tuna mbegu za kuzaa. Hivi angekuwa mtoto wako anazogomwa hivyo, January amefanya nini huyu kijana? Inasikitisha sana. Amekuwa mpole. Wizara ya nishati pale amekaa nishati, watu wakamzogoma. Eti anapiga swaga. Anapiga swaga wapi? Mbona kazi anafanya? Hii yote ni kwa sababu January ni mtu wenye matunda. Sio jambo lingine. Leo nimeamini ni kwamba January Yusuf Makamba ni mti wenye matunda. Kwa sababu kama ingekuwa sio hivyo, haya mawe yanatoka wapi? Kila sehemu, kafanya nini January? Umeshamsikia amewahi kutukana? Yaani amewahi kumtukana mtu singo tu si moja tu akatukana akamwambia mtu vibaya. Unavyomwona ni vile vile. Laiti magumu anayopitia January ungeyapitia mwenzangu na mimi, ingekuwa ni shughuli pevu. Mtu kakaa pale bungeni, kafanya kazi nzuri. Ingekuwa January si mtu mwenye kufaa, singeshika nafasi ya 5 kwenye urais wakati.